Matokeo tumepoteza mechi ya kwanza hii na KMC. Tunajipanga kwa ajili ya michezo inayokuja.
Tatizo ni nini hasa kocha mpaka kupelekea nyie kupoteza mchezo huu?
Nadhani kikubwa wachezaji walipoteza concentration dakika za kwanza, na ndio maana ikatokea tumepelekea kufungwa hata goli la mapema. Baada ya hapo mpira umeendelea mpaka mwisho wa kipindi cha pili, basi tumefunga mpira.
Ugumu hasa unadhani ulikuwa wapi kwenu?
Kuna makosa ambayo yamejitokeza, lakini kwa sababu tuko kwenye dirisha dogo, kuna watu tumeongeza, nadhani tutafanya nao mazoezi kwa ajili ya kubuild up team ili tuweze kufanya vizuri.
Mwalimu, michezo mitatu mtawalia mnapoteza. Mlianza na Azam FC, ukaja kucheza na Young Africans, lakini leo tena na KMC mnapoteza michezo mitatu tena kwa idadi ya magoli zaidi ya moja. Changamoto gani katika maeneo ya ulinzi ambayo mnapitia kwa wakati huu kama Polisi Tanzania?
Kuna changamoto ambazo tumeziona kiufundi na sisi kama benchi la ufundi tunaanza kuzifanyia kazi. Tunaongeza baadhi ya wachezaji katika nafasi za ulinzi. Nadhani mechi zinazokuja zitakuwa vizuri.
Hampo katika nafasi nzuri sofa kwenye msimamo wa ligi kuu. Mnaiona nafasi gani sasa Polisi Tanzania ukizingatia ni duru la mwisho hili?
Ni kweli hatuko kwenye nafasi nzuri, lakini kuna michezo 13 mbele yetu. Kwa hiyo tutaangalia tunapambana vipi ili kuweza kupata matokeo kwenye michezo inayokuja.
Mwalimu amesema kuna wachezaji ambao umeongeza, wachezaji gani?
Bado tuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo mambo yakishakuwa
Mfululizo mnapoteza. Hii inatoa tafsiri gani kwa wewe mchezaji?
Kwanza shukrani pekee tunamrudishia Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mechi salama na matokeo yanaumiza, lakini tunarudi tena kwenye kiwanja chetu cha mazoezi ili tuweze kupambana kuja kurekebisha hii hali ambayo tunaipitia. Kama wachezaji, hili jambo linatuumiza sana, lakini hatuna kitu tunaweza kufanya kwa sasa zaidi ya kushikana na kuungana ili tuweze kuiweka timu ya watu sehemu salama.
KMC waliwazidi upande gani mpaka magoli mawili mnaruhusu? Kipindi cha kwanza goli moja, lakini kipindi cha pili pia goli moja.
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea watu wanakuadhibu. Tulikosea kipindi cha kwanza wakatuadhibu. Tukaja tukakosea tena kipindi cha pili wakatuadhibu. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Hata wao walikosea, ila sisi tulishindwa kutumia yale madhaifu ambayo yalitokea. Ila kwetu walivyotokea waliweza kutuadhibu.
Mnajipangaje sasa kuelekea katika michezo ijayo ili muhakikishe kwamba mnajiweka katika nafasi nzuri?
Sisi tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi na imani mwalimu ameona makosa ambayo yametokea katika mchezo wa leo, mchezo uliopita, anaendelea kuboresha na timu yetu inaendelea kuboreka siku baada ya siku. Sababu hata ukiangalia ilivyokuwa ikicheza mwanzoni na saizi tofauti. Kwa hiyo kadri siku zinavyoendelea kwenda, sisi tutarudi na tutakuja kuwa bora tena.
Tariki, ili Polisi Tanzania wasalie ni ninyi wachezaji, ili Polisi Tanzania washuke kulingana na nafasi waliopo ni ninyi wachezaji. Mnazungumza nini kulingana na nafasi mliopo kwa wakati huu kwenye ligi kuu ya NBC?
Hatuwezi kuzungumzia habari ya kushuka saizi, bado ni mapema sana. Sisi tuna imani timu bado ipo na tunaamini kwa sababu tunarudi katika kiwanja chetu cha mazoezi, tutashughulika na tutaipambania timu itabaki sehemu salama.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Ubora ulikuwa wapi leo mbele ya Polisi Tanzania?
Nafikiri tulikuwa sehemu zote tulicheza vizuri. Mwanzo tulianza kumiliki, uliona kama tulipossess kwa lengo pia. Nafikiri compartment yote leo tulikuwa vizuri. Tulikuwa vizuri na ndio maana tulikuwa tuna deserve kushinda kwa leo.
Pengine nadhani Polisi Tanzania wewe umewamudu sana eneo lipi ambalo unaona kabisa walikuwa dhaifu?
Mimi nikijaji timu naikana angalia kwa timu yote, siangalii compartment fulani au eneo fulani. Lakini nafikiri tumeanza vizuri kwa kumiliki. Leo tupoteza mpira, tulikuwa instruction kama hali isiyo nzuri. Ikiwa kama tutapoteza kukimbia nyuma mpira itatuletea shida. Lakini ikiwa kama tunaweza kupossess gap zitapatikana tu. Na kweli at least leo nafikiri tulijitahidi leo kupoteza mpira sana. Na leo sikulalamika sana. Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alitubariki tukapata hayo matokeo.
Kocha, mmepata
Baada ya hapo mwalimu, mnakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka itakuwa miongoni mwa mechi nyingine ngumu ambazo mnakutana nazo kwenye duru la pili. Safari moja huanzisha safari nyingine, mnajipangaje?
Kwa sasa itakuwa ni mapema sana nizungumzie juu haswa hivi naamini kama Simba tayari ameshafika kule. Sisi inabidi labda kama tuanze hii usiku safari ya kesho, afu tena tunakuja kwa Coastal. Hicho ndo ambaye kinanihofia sana juu najua mwisho wa siku kwenda kutembea kwa Coastal usiku mzima itakuwa ni siku mbili mpaka kwenda kule. Naamini kama uchovu unaweza kutuletea shida zaidi hapo. Haswa tungepata muda wa kusema ndio wachezaji wa recover na hiyo ile safari na kwa kurecover itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kwa sasa ikawa ni mapema kusema nizungumzie chochote, nasubiri nione nikifika kule ndio niwe nitazungumza nini.
Kwa hiyo yamepatikana upande wenu, ni wewe umefunga. Kwa upande wako labda pengine unadhani kitu gani ambacho mlikuwa nacho hasa wachezaji wa KMC hii leo kwenye mchezo wenu dhidi ya Polisi Tanzania?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Nadhani hakuna mchezaji ambaye ameumia. Kuhusiana na mechi ya leo, sio mechi ya leo tu, tangia nyuma tulizipanga hizi mechi mbili hizi, kwanza tutoke na pointi 6 na alhamdulillah tumefanikiwa hilo. Wachezaji kama wachezaji tumekaa wenyewe tukasema kuwa hizi pointi tunazitaka, ndio mnaona tunapambana.
Awesu, Mmetafuta nafasi nyingi za kufunga, lakini kuna baadhi ya nafasi ambazo hamkuweza kuzitumia. Shida ilikuwa wapi?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu makosa yapo. Wao wenyewe wamefanya makosa, ndio maana tumewaadhibu. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza nafasi hata 4 5, lakini unaweza hata ukakosa kwa sababu ya sisi wenyewe akili yetu tunavyochukulia. Ya, zile kwa wenzetu wanakuwa wanafunga zote. Si wenyewe wachezaji tunakaa tunajishtukia saa nyingine na tunaambiana ukweli, bwana hapa umezingua, hapa unatakiwa kufanya hivi ili tuende mbele.
Umefunga goli leo katika mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo unaofuata mnakutana na Wekundu wa Msimbazi Simba kule CCM Kirumba. Hii inatoa morali gani kwa upande wako wewe mchezaji?
Sisi ni wachezaji, kila mwalimu anavyo na approach yake tunavyocheza. Polisi approach yake tofauti na mechi ambayo tunakutana na Simba. Hatuwezi kuelezea sana, lakini wachezaji kama wachezaji tuko tayari kwa kila mechi ambayo tunakutana nayo mbele yetu, sio Simba tu au sio timu nyingine tu.